Assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Tuna revise KCSE 2025 quadratic equations. Topic zilizokuja katika KCSE ni kama hizi: mixtures, quadratics, reverse taxation, 3D geometry, probability na integration. Kama unahitaji hizi revision, tuambie hapa kwa comment section unatoka shule gani na county gani. Sisi tuko Old Town Mombasa, namba yetu ni 0717 588 568. Text us on WhatsApp. Question inasemaje? Question 18 hii ilikuja quadratic equations. Hii ni topic isipokuja paper 1 utakutana nayo paper 2, au mara nyingine utaikuta paper 1 and 2. So registering for a music club costs 7,000 Kenya shillings, while for a mathematics club costs 7,200 Kenya shillings. Kwa hivyo kuregister music club ni 7,000 na kuregister mathematics club ni 7,200. The registration cost is shared equally among the members of each club. Kwa hivyo kama kuna cost ya kuregister for the club, munaishare equally among the members. So ukichukua total cost divide by the number of members, ndo utapata bei ambayo each member analipa. Tusome vizuri. Originally both clubs had X members each. Both clubs had X members each. However, before payment for registration, 5 music club members switched to a mathematics club. Oh, alhamdulillah, hii haikai ngumu, tuifanye pamoja. Write an expression in terms of X for the amount contributed by each music club member after the switch. Yes, naona sasa message zishaanza kuingia za shukrani. Watu wameenjoy sana quadratic equations, wamepiga ma 10 marks. Kwa hivyo we hope na wewe pia inapofika wakati wako utazipiga hizi 10 marks. Na kama umekosa, just enjoy the learning process. Mungu atairegesha in another way, bidii yako haiendi bure. So write an expression in terms of x for the amount contributed by each music club member after the switch. So music club total ilikuwa yatakana ni 7,000, sio ama ni 72? Music club ilikuwa 7,000 shillings. Kisha divide by the number of members, lakini kumbuka tunataka after the switch. Kwanza walikuwa ni 7,200 over x, kabla ilikuwa ni 7,000 divide by x. Hii ni before the switch. Lakini after the switch wakawa how many members? Tuambiwa before the payment for registration, 5 music club members switched to mathematics. Kwa hivyo walipungua wanafunzi wa kutoka music, walikuwa kwanza wako x, baadaye wakawa x minus 5. Kwa hivyo kama uliona hii, ushachukua one mark yako, and that means now uko na confidence ya kuface the whole 10 marks kama mchezo. Each mathematics club member after the switch. So mathematics club total ilikuwa yatakikana ni 7,200. So 5 music club members switched to the mathematics club. Kwa hivyo kama kwanza mathematics club walikuwa X members, sasa wameongezeka wengine watano waliotoka wapi? Wale waliotoka music kuja mathematics. So hapa itakuwa x plus 5. So 7,200 over x plus 5. Twende part B. Given that each music club member contributed 40 Kenya shillings more than each mathematics club member. Bila shaka kama watu walikuwa kidogo watacontribute pesa nyingi nyingi zaidi, na kama watu walikuwa wengi watacontribute pesa kidogo kutimiza ile total. So music wali contribute 40 more than mathematics. So how can I arrange my equation? Acha nigawanye page vizuri hapa. Tuambiwa music wali contribute 40 more than mathematics. So tukichukua music, yuko wapi music? 7,000 over x minus 5.
Kisha minus mathematics iko wapi? 7200, lakini divide by x plus 5. So hapa tumechukua each music club member minus each mathematics club member, na difference yao in price ndio ilikuwa ngapi? Difference yao in contribution ilikuwa ndio 40 shillings. Unapofika mahali kama hapa, hizi ni quadratic fractions, tumezifanya sana kwenye channel yetu ya Safina High School kwa YouTube. So na wewe hapa palipofika ni mahali pa kuflow tu. Unatembea nayo vipi? Unaanza na 7000 into brackets x plus 5 kisha minus, sio hii ya hapa yani utaziweka zote mbili hapa bracket mbili, alafu hapa bracket mbili, alafu huku mwisho pia bracket ngapi? Mbili. Lakini hii ya chini na moja ya juu zita cancel. Kadhalika hiyo ya part ya pili pia, na kadhalika part ya tatu. Kuna bracket moja chini na bracket moja juu zita cancel. So hapa x minus 5 ita cancel na mwenzake, atakayebaki ni x plus 5. Minus 7200 into brackets, hapa atakayebaki ni x minus 5 kwa sababu x plus 5 amecancel, kisha is equals to 40, hapa kuna over 1, kisha bracket zote mbili zitaingia kwa sababu hakuna cha kucancel. So x plus 5 alafu x minus 5. So upande wa huku bracket zote mbili zitatumika. Haya, can we now open this and solve it? Sijapenda hiyo line, acha nichore ile line kama ya mwalimu wangu wa physics. Hiyo bado haijatoka vizuri, wacha tuichore tena. Muko jamaa? Please comment unatoka shule gani na kaunti gani. Mwalimu wangu wa physics alikuwa akichora line hivi zigzag, anaishukisha tu vizuri. Hapa haichoreki freshi kama nikiwa kwenye blackboard. Ehe, tuendelee. So tukifungua hapa 7000 times x itakuwa vipi? Itakuwa 7000x kisha plus, tuongezeni kasi sasa, haya maswali tushafanya sana kwa channel. So 7000x alafu plus 7 times 5 ni 35, alafu na 0 ngapi? 3, minus 7200 times x 7200x, kisha minus 7200 times 5, 72 times 5 ni ngapi? 7200 times 5 itakuwa 36,000. So minus 36,000 hapo. Acha to save space to flow vizuri hapo. So 7000x kisha plus 35,000 kisha minus 7200x alafu minus 7200 times 5 ni ngapi? 7200 times 5 ni 36,000. So minus 36,000 is equals to 40 times x ambayo ni 40x kisha plus 40 times 5 ni 200, lakini hapo bado kuna bracket zingine. Kwa hivyo hii ya upande wa pili acha niifungue separately tu mpaka niizoee. So nitaifungua vipi upande wa pili? Itakuwa 40 kisha into x times x ni, acha niweke 40 nje kwanza. So 40 into x times x, x squared, alafu plus x times 5 times x ni 5x. Kisha twende sasa na ya pili, x times negative. Hii hapa sijapendelea kuifungua hivi, wacha tuifungue hapa kando, kazi yetu itakuwa rahisi. So 40 into brackets, haya tufungue hapa kando, x plus 5 alafu na x minus 5. Yafunguliwa vipi? Waanza na x into x minus 5, alafu wachukua plus 5 into x minus 5, x times x, x squared minus 5x plus 5x alafu minus 25. Sawa hiyo? So x plus 5 x minus 5 huwa inakuja x squared minus 25 minus 25. So hapa itakuwa 40 x squared kisha minus 40 times 25 ni ngapi? 40 times 25 huwa ni 1000. So 40x squared minus 1000. Sasa tunaweza tukamaliza Kazi yetu ikawa rahisi. Wavy line. Collecting like terms, nafikiri unaona hapa kuna 7000 minus 7200x. Hiyo itakuwa ngapi? Negative 200x. Alafu 3500 minus 36, 35,000 minus 36,000 itakuwa minus 1000. Kisha is equals to 40x squared, alafu pia kuna na minus 1000. Aha. So final answer itakuwa vipi? Itakuwa 40x squared alafu minus 200x ikiruka upande wa pili itakuwa plus 200x. Kisha minus 1000 plus 1000, mbona imepotea hiyo? Oh, hapa ndo nilikosea. Negative 7200 times x ni negative 7200x, lakini negative 7200 times negative 5 itakuwa plus 36,000. Kwa hivyo hapa haiji 1000, yaja ngapi? 3500. 35,000 plus 36,000 itakuja 71,000. So tukirusha upande wa pili itakuwa 71,000 minus 1000 ambayo ni plus 70,000. Sawa hiyo? Sorry, hapa ilikuwa ni plus 71,000. So ikiruka itakuwa minus 71,000. So minus 71 na minus 1 hiyo itakuwa ni minus 72,000. I hope sina mistake hapo. Kama niko na mistake, feel free to correct me. Wacha tumalize kwanza. So divide by 40, divide by 40, divide by 40. Nafikiri zote za dividika. So hapa itakuwa x squared plus 200 over x itakuwa 5x, alafu minus 72,000 divide by 40 itakuwa 1800. So minus 1800 is equals to 0. Let us apply the quadratic formula sasa. How do we apply the quadratic formula? Ni ile ile ya kawaida, x is equals to negative b hapa ni 5 plus or minus the square root of b squared itakuwa 5 squared ambayo ni 25 minus 4 times a ni 1, lakini times 1800 ama ni 18, ni 1800. Kisha kwa sababu ina negative hapa itabadilika plus, alafu all over 2 a ni 1. Ehe, tumalize hiyo 1800 times 4 alafu plus 25 alafu square root of answer tutapata 85. Nafikiri ina flow vizuri. X is equals to negative 5 plus or minus 85 all over 2. So final answer itakuwa x is equals to negative 5 plus 85 ni 80, na 80 divided by 2 ni 40 members. So tumeulizwa nini? Form an equation in x and hence determine the value of x. So hapo tunaona kwamba x kabla ya watu kutransfer from music to maths, x ilikuwa ni 40 members. Nafikiri umeona shida ziko wapi jamaa? Shida ziko katika ku open brackets, negative na positive zisikukoroge. Alafu hapa hii kwa x plus 5 na x minus 5 kulikuwa na ile shortcut ya kutumia quadratic identities, inakuja to direct x squared minus 25, yani a plus b, a minus b is equals to a squared minus b squared, which is known as the third quadratic identity. Aya, tumalize pati ya mwisho. Swali mwalikumbuka vizuri? Tushachukua 1 mark, 2 marks plus 5, hizo ni 7. Sasa hizi tatu huwa unapawa ziada tu ya bure. Determine the percentage increase in the amount contributed by each remaining music club member due to the switch. Kwa hivyo original music club member alikuwa analipa ngapi? Bei yao ilikuwa ni 7000 divide by x members walikuwa ni 40 members. Ukichukua 7000 divide by 40 utapata ni 175 shillings. Alafu after the switch ama new music club member contributions itakuwa ngapi? Ile ile 7000 ndo walikuwa wanachangisha, lakini mara hii wamepungua members, so wamekuwa 40 minus 5 ambayo 40 minus 5 ni 35. So ukidivide hii divide by hii, nafikiri utapata ngapi? 2 na 0 2, so 200 shillings. Yes. Determine the percentage increase. Percentage increase, hii ni kazi rahisi bado ya primary. Unachukua tu 200 minus 175 ambayo utapata ni 25. Kisha divide by the original. Hapa ni gani? Original ni 175. Kwa hivyo the original ni 175. Kwa hivyo percentage increase itakuwa ni the increase over the original times 100%. Haya, nipeni final answer hapa itakuwa ngapi? 25 divide by 175 times 100%. 25 over 175 times 100%. Mimi naona kwangu hapa inakuja kama 14.2857%. So 14.2857%. Ama kama utaka ku round off, uta round off itakuwa ngapi? Itakuwa ni 14.29%. Hizi ni 4 significant figures. So I hope iko sawa. Kama kuna makosa feel free kurekebisha. Hii ni nyumbani kwenu, ama hapa ni nyumbani kwenu, Safina High School. Tuko Old Town Mombasa. Namba yetu ni 0717588568. We hope wherever you are following these lessons from, unafaidika na wewe haukai nazo peke yako, unafaidisha nazo wenzako. So tunawatakieni kila la kheri. Mungu awabariki, haya masomo yawe rahisi kwenu. Topic by topic tufanye mazoezi mpaka tuzimaster. We wish you all the best in your remaining papers, na kwa wale ambao mnafanya miaka inayokuja tunawatakia pia kila la kheri. Ahsantum.